Wako tayari kuzifata taratibu, zinapanguliwa njiani. Watu ndo hufanya hivyo. Kwa hiyo upande wa Allah ukazalia ukazaa vizuri, wanamega pia wakasema huku kuna hitaji zaidi, kwa sababu Allah mkwasi tajiri, anajitosheleza mwenyewe. Walihadha qala, kwa sababu hiyo ndo maana Allah akasema fama kana lishurakaim fala yasilu ila Allah, kile kilichostawi kikamea vizuri kwenye upande waliouteua kwa ajili ya masanamu yao hakitoki kikafika kwa Allah. Allah hawamgaii, hata akipungukiwa hawamgaii, hawafanyi compensation. Lakini Allah yeye cha kwake kitachukuliwa kipelekwe kwa masanamu. Makana lil asnami, kile kilichokuwa kwa ajili ya masanamu kama walivyogawa wenyewe, fala yasilu ila Allahi minhu shay'un, hakichukuliwi chochote kikafika kwa Allah. Hata kama Allah atakuwa upande wake haukuzaliwa chochote, hapewi kitu, kitabaki huku huku kwa masanamu, ni mitaji ya wakubwa. Wama kana lillahi, lakini kitakachokuwa kilitengwa kuwa hiki ni kwa ajili ya Allah, hili ni fungu la Allah, fahuwa yasilu ila shurakaihim, cha Allah kinachukuliwa kinafikishwa kwa masanamu yao. Wama kana min nasibi llahi, kile kilichokuwa kiko katika sehemu au fungu la Allah, fahuwa yasilu ila asnamihim, kinachukuliwa kinapelekwa kwa masanamu yao. Qala Mujahidun, amesema Mujahid, kanu yusammuna juz'an min alharthi lillahi wa juz'an lishurakaihim, walikuwa wenyewe wanapanga na wanatoa maelekezo au maagizo, katika mazao yetu ya mwaka huu fungu fulani ni kwa ajili ya Allah na fungu jingine ni kwa ajili ya masanamu yetu. Lishurakaihim wa authanihim, kwa ajili ya masanamu yao washirika wao. Fama dhahabat bihi rihu, kama kitakuwa sehemu fulani ya mazao imepeperushwa na upepo, labda upepo uliharibu katika uzalishaji, pollination haikufanya kazi vizuri, kwa maana hiyo matunda au mazao mengine hayakuwa vyema upande wa Allah, basi huku kwa Allah ndo kunakuwa kumepoteza, hapewi fidia. Lakini ikitokezea kesi kama hiyo upande wa masanamu kumeharibika, kuna upungufu wa mazao, kinachukuliwa kwa Allah kilichozaliwa kinapelekwa upande wa masanamu. Hivi ndivyo walivyokuwa wanafanya. Kanu, walikuwa yusammuna juz'an min alharthi lillahi, sehemu ya mazao ya mwaka huu ni kwa ajili ya Allah, wa juz'an lishurakaihim wa authanihim, na sehemu nyingine ni kwa ajili ya washirika wao na masanamu yao. Fama dhahabat bihi rihu, kitakachokwenda na upepo, min nasibillahi, katika sehemu ya Allah, ila authanihim, kupelekwa kwa masanamu yao, tarakuhu, wanakiacha kwa masanamu. Wama dhahaba min nasibi alauthani, kile kitakachotoweka katika fungu la masanamu, ila nasibillahi, kikenda kwenye fungu la Allah, raddauhu, wanakirejesha au radduhu. Kwa hiyo Allah siku zote yeye ndo anayefilisiwa. Wanasema mkwasi anayaweza mambo yake, hawa wanyonge ndo tunawasaidia. Kanuni wameweka wenyewe, alafu hawaitendei haki. Wakanu idha asabatuhum sanatun ay qahtun, na walikuwa wakati wa mazao, wakati wa kilimo, wakapatwa na ukame, mvua haijanyesha, mazao yamesinyaa, kwa hiyo mavuno yakawa kidogo. Wanapopatwa na ukame, akalu nasiba Allah, wanakula lile fungu la Allah. Siweshatenga hili fungu la Allah, lile wanakula wao. Watahamu nasiba shurakaihim, wanalienzi na kuliendeleza fungu la washirika wao. Tutakula huku, hichi cha huku tutakiweka akiba. Saa ma yahkumun, hawa watu walikuwa wanahukumu vibaya, wanamdhulumu Allah mpaka kwenye mambo wanayojipangia wenyewe wanamdhulumu Allah. Saa ma yahkumun, Walikuwa wanahukumu vibaya, maamuzi yao sio sahihi. Ai, maana yake saa ma yahkumun, maana yake bisa hadha alhukmu aljair hukmuhum, hukumu hii ya kidhalimu ni hukumu mbaya sana waliokuwa wanahukumu. Washatugawia, mimi nimepewa changu na miungu yao wameipa chao, halafu changu kinachukuliwa kinaenda kwa miungu yao, mimi nikiharibikiwa cha miungu yao kikawa kingi, hawanipi. Wamehukumu vibaya. Imefahamika hiyo eh? Kwa leo naona kutokana na muda tufikie hapo hapo. Narudia tena aya tulizosoma leo mara moja, nisikilizeni vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innama tuaduna laati, kwa hakika yote mlioahidiwa yanakuja. Mtakufa, mtakaa barzakhi, mtafufuliwa, na baada ya kufufuliwa mnakuja kujulishwa mlichokifanya na kulipwa. Wallahi yote ni kweli. Wama antum bimujizin, wala nyinyi katu si wenye kushinda mbele ya Allah. Mtakachokikuta huko mmekitayarisha wenyewe na hamna budi mupambane nacho, hamwezi kukikwepa, hamwezi kumshinda Allah. Qul, sema ewe Mtume, ya qaumi, enyi watu, i'malu ala makanatikum inni amil, fanyeni mtakavyo na mimi nafanya nilivyoamrishwa. Fanyeni kivyenu na mimi niacheni nifanye kivyangu. Msinilazimishe nije kwenye dini yenu kama ambavyo na nyinyi hamtaki kulazimishwa kuja huku. Kwa hiyo kila upande ufanye utakavyo tu. I'malu ala makanatikum, fanyeni mtakavyo, mlivyozoea, mnavyopenda. Inni amilun, na mimi ninafanya nilivyoelekezwa. Lakini yote haya ni ya mpito tu, matokeo tutakuja kuyaona baadaye. Fasaufa taalamun, basi muda si mrefu mbele hapo mtajua. Man takunu lahu aqibatu dari, ni nani atakayekuwa ana mwisho mwema, nani aliyefanikiwa akapata maisha mazuri ya milele ya akhera, ni sisi au nyinyi? Karibuni mtajua. Innahu la yuflihu dhalimun, hakika hawafanikiwi madhalim. Kama sisi ndo madhalim hatutofanikiwa, na kama nyinyi makafiri ndo madhalim hamwezi kufanikiwa. Yoyote kati ya haya makundi mawili atakayekuwa dhalim hawezi kufanikiwa. Innahu la yuflihu dhalimun, kwa hakika madhalim hawafanikiwi. Wajalu lillahi, wamejaalia kwa ajili ya Allah, mimma dharaa min alharthi wal an'ami, katika wanavyozalisha kwenye mazao ya kilimo na mazao ya mifugo, nasiba. Allah wamemjalia ana fungu, ana sehemu kwenye mazao ya kilimo na ana sehemu kwenye mazao ya mifugo. Faqalu, ugawaji walioufanya walisema hivi, hadha lillahi, sehemu hii ni kwa ajili ya Allah, bizamihim, kama walivyodai wenyewe, si wa kweli, lakini kama walivyosema wenyewe, hadha lillahi, sehemu hii ni kwa ajili ya Allah, bizamihim, kwa madai yao. Wa hadha lishurakaina, na sehemu hii nyingine ni kwa ajili ya miungu yetu. Cha ajabu sasa, wakati wa mavuno ukifika, fama kana lishurakaihim, kile kilichotengwa kwa ajili ya washirika wao, fala yasilu ila Allah, hakitoki hata kidogo kikapelekwa kwa Allah. Kama kwa Allah kuna upungufu, Allah hapewi. Wama kana lillahi, lakini kile kilichoteuliwa hichi ni kwa ajili ya Allah, fahuwa yasilu ila shurakaihim, kinamegwa hicho hicho kinapelekwa kwa washirika wao, kwa miungu yao. Saa ma yahkumun, hukumu zao walizokuwa wanahukumu ni mbaya mno. Walikuwa wanahukumu kidhalimu, hawakuwa waadilifu. Tunaweka hapo aya 136, 137 tutakuja kuondokea nayo kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu, ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imamu kanambia anaomba kuongea nanyi, moyo watulivu, mfanye subra kidogo. Imam falyatafadhal mashkura.